All right, apologies for that. The up sounds were not up sounding, as people will call it in the industry. But moving on swiftly, on matters EPZ and workers, more than 3,000 Ashton and Mombasa Apparel Export Processing Zone factories workers are on the brink of losing their dues and jobs as a result of takeover by companies, actually by a new investor of that particular company. The chairman of the workers for Ashton Factory, Onesmus Musyoka, said their efforts to negotiate with the management has not borne fruits because they refuse to have a sitting with them. The workers have been holding a go slow since last week and are now asking the government to intervene.
Kilio chetu ni kimoja. Kwa hii kampuni ambayo tumekuwa tukifanya kwa miaka, tunataka haki yetu kama wafanyikazi. Hii management ya Ashton ni kitu imezoea kufanya wafanyikazi hivyo, wanakataa kulipa wafanyikazi, wanaenda wanatuacha katika hali njia panda. Tumekuwa na mgomo kuanzia Jumatatu mpaka saa hii hatuja afikiana na management na hali imekuwa tata.
Sisi kama wafanyikazi tumeamua kuungana, ndio maanake tuko mbele yenu, tunalilia nani? Serikali. Ndio tunalilia haki yetu. Hii serikali yetu ya Kenya ilituambia kabisa inasafisha nani? Wafisadi. So tunataka waingie kwa hizi kampuni zetu za nini? Za EPZ. Tunanyanyaswa.
Tunataka DCC wetu, County Commissioner na wale watu wa leba waone ya kwamba haya mambo yasuluhishwe na kazi iendelee, na hata mtu mmoja asiwekwe nje kwa sababu alipigania huno uhuru. Ni sawa ama si sawa?
All right, now let's head to the skies. National carrier Kenya Airways